Kwa changamoto ya mvua kubwa, poleni sana kwa mafuriko, poleni sana kwa maeneo ambayo nyumba zimeanguka. Kwa kweli ni changamoto hii, ni hali ambayo wote hatukuitarajia, hatuna aliyetarajia. Niendelee kuwasihi wananchi wangu, mmepata mahindi, mmepata karanga, mmepata mpunga, mnaenda kupata pamba, wengine mmepata tumbaku. Nendeni mkajenge nyumba imara, nendeni mkajenge nyumba hata iwe ya kuchoma. Tengeneza matofali yako ya kuchoma, sio lazima upaue. Nyumba ikiwa na tofali imara, hata ukipaua ukiweka kwa nyasi, lakini huku ni ya kuchoma, nina uhakika haiwezi kuanguka ovyo na maji. Najua nyumba zimebomoka nyingi, Ulewe pale tayari Bugomba A iko na 4 nyumba 13 zimebomoka. Nenda pale Igwamanoni zaidi ya nyumba 400 zimeanguka. Ni maeneo mengi. Nenda pale Igunda kuna familia imepoteza mtoto. Nenda Chona kuna familia zimepoteza watoto. Kwa hiyo niendelee kuomba, unapoona nyumba hii imeonyesha dalili za mpasuko, usiendelee kuingiza na kuwaruhusu watoto waingie kwenye ile nyumba. Wakati mwingine imalizie kabisa, alafu tafuta maeneo mengine wewe ya kukaa, badala ya kung'ang'ania kuingia kwenye nyumba ambayo imeonyesha hatari katika maisha yenu. Kwa hiyo niendelee kuwasihi sana, endeleeni mkajenge nyumba imara. Na la mwisho ni washauri sana, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anajua hali ya jimbo la Ushetu kwamba barabara zimebomoka, madaraja anasumbua sana, hasa kipindi hiki cha kwenda kuuza tumbaku. Daraja la Ubagwe maji yamejaa, hakuna namna ya kupita. Niwatoe wasiwasi ni wazee wangu, wakulima wote wa tumbaku, mwenyekiti wangu wa kapu. Tumepewa na Mheshimiwa Rais bilioni 1 na milioni 238. Tunaenda kujenga daraja la kisasa kwa adha ya mvua tu maji kupungua. Daraja linaenda kujengwa, hamtaona tena dalili hiyo, historia inaenda kuandikwa. Daraja la Ilangashika ambao nalo ni mateso makubwa sana, tunaenda kujenga daraja kubwa la midomo minne ambalo na imani mkandarasi yuko site anasubiri maji yapungue. Hamtaona tena wazee wangu, historia inaenda kuandikwa. Na daraja la Ubagwe ni la mita 35, karibu nusu ya uwanja wa mpira, linaenda kujengwa pale Ubagwe. Daraja la Igombe ni la bilioni 1 na milioni 500, linaenda kujengwa daraja kubwa. Kwa hiyo ni wasihi sana, barabara hizi zote, Mheshimiwa madiwani mko hapa, zilizokatika zote baada ya mvua hizi zinaanza kutengenezwa zote na kuwekewa madaraja ambayo kunahitajika makaravati.